Karibu watazamaji wa Azam TV, muda ambao mlikuwa mnausubiri kwa hamu kubwa umewadia ili kuweza kufahamu nani na nani watakutana katika hatua ya 64 bora kwa michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambayo kutokana na mahitaji yenu mashabiki, viongozi wa timu pamoja na waandishi wa habari, TFF imeamua ifanye kile ambacho mmekuwa mkikihitaji. Mwanzoni ilikuwa ni hatua za juu juu, lakini sasa hivi tutaenda katika hatua ambayo inashirikisha timu 64. Leo hii na furaha na fahari kubwa kuweza kukaribisha ndani ya studio hii, lakini mimi nitakuwa ni mshereheshaji tu ambaye atatuongozea mambo yote haya. Atakuwa ni afisa wa mashindano wa shirikisho la soka nchini, Jemedari Saidi. Karibu sana Jemedari.
Asante.
Sambamba na Jemedari Saidi pia tunao regions wa soka hapa nchini. Wachezaji hawa walivuma na walifanya mambo makubwa mno ambayo yanazungumzwa mpaka leo hii. Tunaye Steven Kasmir Nemes akiwa na mpinzani wake mkubwa Mohamed Mwameja, lakini pia tunaye Kenneth Mkapa na vile vile tunaye Bita John. Najua kwamba watu wanajiuliza kwa nini, lakini kwa miaka mingi vilabu hivi ndio vimekuwa na vilabu vya Simba na Yanga ndio vimekuwa na wachezaji ambao tukasema wamekuwa wakongwe au wahenga kwa lugha sasa hivi. Lakini pia tusisahau kwamba humu ndani tunao viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF, soka la wanawake pia, viongozi kutoka au viongozi na wawakilishi kutoka katika vilabu mbalimbali ambavyo leo hii vitakuwa vinatafuta turufu ya kukutana na watu wengine. Lakini bila kusahau pia waandishi wa habari ambao wengine wa redio, wengine wa magazeti na vichwa vya habari na uhakika vinaweza vikasema fulani kapata ubwete, fulani kapata mtelezo, fulani amepata kizingiti. Lakini kabla sijaianzisha shughuli hii, ningependa nyinyi watazamaji ambao mko nyumbani mjiunge nasi tulioko hapa studio angalau kwa dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ambaye pia alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Manyara, marehemu Joe Bendera. Japo kwa dakika moja. Tafadhali sana tusimame tutoe heshima hii za kumkumbuka marehemu Bendera. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu aiweke pema roho ya marehemu Joe Bendera. Kama nilivyosema, sasa tuanze na shughuli yetu. Kwa nini hatua ya 64 bora na kwa nini TFF imeamua hivyo na shughuli nzima itaendeshwa kwa namna gani? Jemedari Saidi, na kutupia kifimbo, tuendelee nacho.
Ya, asante sana. Ya, Patrick, kama utakumbuka kwa misimu miwili iliyopita ya Azam Sports Federation Cup tumekuwa tukifanya draw kama hivi, lakini tumekuwa tukianza kwenye hatua za nusu fainali. Wakati huu tumeamua kabisa kwamba mashindano yote ya Azam Sports Federation Cup yatakuwa yanafanyiwa draw kutoka hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo tulifanya draw kama hii, lakini haikuwa live. Tofauti yake ni kwamba haikwenda hewani live kama inavyokwenda hii, lakini tulifanya kwenye hatua ya awali na raundi ya kwanza. Hivi sasa ni raundi tu ya pili tunafanya live draw na tutakwenda kwenye raundi ya tatu, ya nne mpaka tutakapofika raundi ya mwisho. Kwa hiyo kwenye raundi hii ya pili kuna jumla ya timu 64. Timu zimegawanywa. Hapa mbele kuna pot namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Kwenye hatua ya awali tulijumuisha timu zinazocheza kwenye mabingwa wa mikoa. Mabingwa wa mikoa wakacheza wao kwa wao na wengine wakishindana na timu za daraja la pili. Jumla ya timu zilikuwa 51, tukazipunguza mpaka tukapata 48 kwa kucheza mechi tatu za awali. Tukapata 48, tukacheza mechi 24, tukapata washindi 24. Kwa hao washindi 24 ndio baadhi yao 16 wako mle kwenye nyekundu ya poti namba 2.
Nyekundu au shindi 64
Poti namba 1 yenye blue, ile ni poti ambayo ina timu 16 za Premier League.
mbele ya Kenny pale.
Sasa ili basi kuendana na ushindani tulichokiamua kwamba hawa washindi waliotoka mabingwa wa mikoa na daraja la pili, wengi wao wanatoka katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine wanakosa fursa ya kuziona timu za Premier League. Kwa tumewapa fursa wao, jumla ya timu 16 zitashindanishwa na zile za Premier League. Kwa hiyo 8 zilizobaki kutoka 24 ambazo zilishinda kwenye raundi ya awali, 4 zimewekwa kwenye poti namba 3 ambapo kuna timu 12 za daraja la kwanza na 4 za zilizoko kwenye hatua ya awali, tunafanya 16, na poti namba 4 alikadhalika kuna timu 12 za daraja la kwanza na 4 kutoka hatua ya awali. Kwa hiyo tutakachofanya sasa, kutakuwa na draw mbili tofauti kwa hatua ile kule, kwa poti namba 1 na namba 2. Tutaweka draw mbili tofauti. Draw ya kwanza itakuwa ni kutafuta timu itakayocheza na timu nyingine, lakini timu itatajwa, Bita atachagua, atatufungulia, atatuonyesha ni timu gani. Alikadhalika Kenny atachagua, atatufungulia, atatuonyesha ni timu gani. Kidraw hizo sisi tumezipa majina X na Y, lakini timu zitajulikana pale kwa majina yake. Tutaingiza pale poti ambazo ina viballs viwili vile vile viwili, kimoja ni X na kimoja ni Y, ya vya mbele pale.
Hivi ya mbele hapo.
Kwa hiyo vile tena tutampa nafasi kati ya Ken au Bita atuchagulie, atuonyeshe kati ya X na Y timu ipi itaanza nyumbani. Lakini hizi huku kwa sababu zitacheza miongoni mwao, hakutakuwa na yupi anacheza nyumbani kwa kuchaguliwa kwa draw, isipokuwa Mwameja atatuchagulia timu ya kwanza itakuwa iko nyumbani, timu ya pili iko ugenini, timu itakayofuata alikadhalika kwa Steven Nemes mpaka tunamaliza. Kwa hiyo tutakuwa na hatua mbili. Tutaanza na wale kule wa daraja la madaraja ya chini na Premier League, alafu tutakuja huku.
Shukrani sana. Bila shaka ambao mko hapa na wale ambao wako nyumbani wameweza kuelewa kile ambacho kinaendelea. Nafahamu kwamba mzee wangu Mzee Kisiwa hatakuwa na wasiwasi kwa sababu hata timu za Premier League zimewekwa kwenye rangi ya blue, hamna rangi ya njano wala nyekundu. Kwa hiyo hamna tatizo. Kabla hatujaenda mbele, nianze na watu waliokuwepo hapa, lakini nimekufahamisha kwamba yuko Mwameja, yuko Steven Nemes, yupo Kenny Mkapa na yuko Nabita John. Sasa tutawauliza haya aliyoeleza Jemedari Saidi yako sahihi na wao wanaeleza hivi, lakini kabla hawajaongea tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea sasa tuwasikilize wakongwe hawa, tuanze draw yetu. Tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na kama nilivyokuahidi kwamba wakongwe wataongea. Baada ya hapo tutaianza shughuli yetu nzima. Nianze na mwenye umri kuliko wenzake. Naweza kuita brother wao hapo, Mohamed Mwameja. Unajua sasa hivi watu wanabadilisha umri wa passport, lakini nyinyi mnanishangaza, kila mmoja anasema mkubwa kuliko mwenzake. Wewe na Kenny mna huo utata. Nani mkubwa kati yenu? Mudi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua mtu akipenda kuwa mkubwa mpe nafasi, lakini usiangalie miwani ukaangalia ngozi yake. Umri unakuwa uko hivyo. Asante sana ndugu mtangazaji, tuko hapa kwa ajili ya kuchagua timu kwa ajili ya mashindano haya ambayo yako mbele yetu. Sisi kama wawakilishi au kama tumeteuliwa na TFF kuja kuchagua timu hapa. Pamoja na kuwa kuna rangi nyingi nyingi hapa, tupo kuwakilisha rangi, tupo kuwakilisha nane za nane na za nane. Kwa hiyo tutafanya yale ambayo tumeambiwa na wenyeji wetu kwa ajili ya shughuli hii ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa upande wangu na wadogo zangu hapa, nafikiri mambo yataenda vizuri, wala hakuna shida yoyote. Asante.
Haya, Kenny Mkapa, upinzani unaendelea.
Mimi nafikiri mpangilio ni mzuri. Mchanganyiko wa hizi timu utatoa fursa sawa sawa kwa timu za madaraja yote kukutana na wengine pengine za chini kupata bahati ya kukutana na timu za juu ili kuleta huo mchuano ambao unatarajiwa. Nadhani kila kitu kiko sawa.
Asante sana. Nemes.
Ya, asante sana. Mimi kwanza nawapongeza TFF kwa mtindo uliofanyika kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana kiasi ambacho wanasema oh, TFF wanapendelea timu hii, wanafanya hivi, lakini draw kama hii inakuwa ya uwazi kabisa, kama sisi wenyewe tulivyokuwa ndani humu hatuvijui humu. Sana sana tu tukija kuchanganya, tukitoa tutaonyesha watazamaji. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, na sisi tutafanya kazi yetu kama tulivyoambiwa.
Haya, mdogo wenu kabisa. Yeye wala na ubishi katika hilo. Bita John.
Asante mtangazaji. Uwazi ni kitu kizuri sana katika hatua ya kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya. Sasa uwazi ambao unakuja unaonekana hapa unaondoa zile sintofahamu ambazo pengine mtu angekwenda akawa labda hivi imepangwa hivi au hivi au hivi. Kwa hiyo niwashukuru TFF kwa hiki kitu kizuri alichokifanya, pia niwatakie kila la heri wanakwenda kupambana. Asante sana.
Asante sana. Hawa ndio watakuwa wachinjaji wetu wa siku ya leo. Lakini Jemedari, nimeambiwa ulivyokuwa unasema pale mwanzoni, tayari kamati za ufundi zishaenda kufanya mambo yake. Sasa na sisi tuko hatua moja mbele, tunapangua yale kamati ya ufundi.
Ya, ni kweli.
Naomba tusiende kule.
Ya, ni kweli kwa tunaanza za timu za daraja la kwanza badala ya kuanza zile za Premier League.
Tuanzie huko.
Tutaanza kwanza daraja la kwanza kwa sababu inaonekana kama watu wamejipanga vinginevyo.
Washaenda kuvunja nazi.
Kwa hiyo tunaanza poti namba 4 na namba 3. Ataanza Steven hapa, atatuchagulia mechi ya kwanza. Atakoroga hivi, atakayochagua ni timu ambayo itakuwa nyumbani, atakayochagua ya pili ni timu ambayo itakuwa ugenini. Atakwenda Mwameja naye atatutengenezea mechi ya pili. Tutakuja kwa Nemes mpaka mechi zote huku 8 na kule 8 zitakapokuwa zimekwisha, then tutahamia kule. Kwa hiyo tuanze na Nemes. Changanya kidogo watu waone kama kuna changanyika.
Kweli alikuwa golikipa huyo.
Twende. Twende. Ya, JKT Mlale ya Ruvuma. Chagua atacheza na nani? KMC ya Dar es Salaam ya Kinondoni.
Kinondoni.
Kwa hiyo
Haya. JKT Mlale na KMC.
mechi ya kwanza kabisa ya raundi ya pili itakuwa ni kati ya JKT Mlale na KMC. Mechi itachezwa Songea. Mwameja, mechi ya pili. Ambassador FC ya Shinyanga, mabingwa wa mkoa wa Shinyanga, watacheza mechi wakiwa nyumbani. Watacheza na nani? Oljoro JKT ya Arusha itasafiri kwenda Shinyanga kucheza na Ambassador kwenye mchezo wa pili. Mchezo wa tatu, twende Nemes. Mshikamano Football Club ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani kupambana na Polisi Morogoro Football Club. Polisi Tanzania, hii itakuwa ni Polisi Tanzania, sio Polisi Morogoro. Kuna makosa yamefanyika ya kiuandishi. Mechi nyingine, Rhino Rangers ya Tabora itakuwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kucheza na nani? Alliance Schools Football Club ya Mwanza. Mechi inayofuata na MS. Mechi itakayofuata itakuwa kati ya Ashanti United Football Club ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani kucheza na Friends Rangers Football Club. Mwameja, Mechi nyingine itakuwa kati ya Toto African ya Mwanza, watakuwa nyumbani. Toto African Football Club watakuwa wakicheza na 11 Stars, hawa ni mabingwa wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo mechi itachezwa Mwanza. Twende mechi nyingine. Majimaji Rangers ni mabingwa wa mkoa wa Lindi, watakuwa nyumbani, watacheza na Mbeya Kwanza ya Mbeya. Hii ni timu ya daraja la kwanza na Majimaji ni timu ya daraja la tatu. Mechi nyingine, Milambo Football Club itakuwa nyumbani kucheza na Buseresere Football Club, wao ni mabingwa wa mkoa wa Geita. Mechi nyingine, African Lyon ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani kucheza na Kiluvya United Football Club. Mechi nyingine, Biashara United Football Club ya Mara itakuwa nyumbani itacheza na Mawenzi Market Football Club ya Morogoro. Twende na Messi. Mvuvumwa Football Club, asili ya timu ni Kigoma, lakini inatumia uwanja wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nyumbani kwake ni Dar es Salaam. Itacheza na JKT Ruvu Football Club. Mechi nyingine, Mvuvumwa watakuwa nyumbani, Ruvu wageni. Coastal Union Football Club ya Tanga watakuwa Mkwakwani. Timu ya nyumbani hiyo. Watacheza na Dodoma Football Club ya Dodoma Julio. Mechi nyingine, Polisi Dar es Salaam Football Club itakuwa nyumbani itacheza na Mgambo JKT ya Tanga. Mechi nyingine, Kariakoo Lindi Football Club itakuwa Ilulu itacheza na Transcamp Football Club. Asili ya timu ni Dar es Salaam, lakini inatumia uwanja wa Shinyanga kwa sasa. Kwa Shinyanga itasafiri kwenda Lindi Ilulu. Mechi nyingine, Shupavu Football Club ni mabingwa mkoa wa Morogoro watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Mkamba wakicheza na Real 1-1, ni mabingwa wa mkoa wa Iringa. Mechi nyingine, Mufindi United Football Club itakuwa nyumbani kucheza na Pamba Sports Club ya Mwanza.
Asante.
Kwa hiyo mpaka hapo timu za daraja la kwanza na zile ambazo zilishinda, timu 8 ambazo zilishinda kwenye hatua ya awali, mechi zake zimekamilika. Patrick.
Shukrani sana Jemedari, na shukrani sana kwa wote ambao mko hapa. Shughuli imekamilika, lakini watu wa Tanga inabidi wamshukuru mchezaji wa zamani wa Coastal Union Mohamed Mwameja kwa kuwapelekea mchezo pale nyumbani, tena akachagua Coastal Union. Lakini hapa Dar es Salaam Ashanti na Friends sijui watamwangalia vipi Nemes. Lakini hayo ndio mambo ambayo yanatokea. Tunategemea kuona mengi ambayo yataandikwa na yatazungumzwa katika vyombo vile vya habari. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea sasa, wale wanaovunja nazi tutaona kama zimeshavunjwa tayari. Naam, mapumziko yamekwisha. Tumerejea ndani ya studio na sasa ni jackpot. Wale waliovunja nazi kama nilivyozungumza, nitarudia tena kwamba Jemedari walimfanya kama wachague vile, lakini na yeye akazinduka. Ndugu yangu unasali sana, hongera sana. Mungu yuko pamoja na wewe.
Asante. Sisi maulama.
Sawa? Naam. Sasa twende katika vunja vunja ya mwisho.
Yeah. Sasa tunaingia kwenye hatua yetu ya pili na ya mwisho. Kama nilivyosema mwanzo, kwenye hatua hii kuna pots mbili. Moja atakuwa anachagua Bita, nyingine atakuwa anachagua Ken. Lakini kwanza tutatengeneza hizo mechi, alafu pili tutatengeneza nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini. Kwetu sisi hizi timu tumezigroup katika hayo makundi mawili na tumezipa namba, tumezipa majina ya X na Y. Kwa hiyo hata hivi vilivyopo humu ambavyo vitatuamulia nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini, kuna X na Y. Kwa hivi huku ni X na hivi huku ni Y. Kwanza atachagua Bita, atatuambia ni timu gani, alafu tutajua kule ni timu gani, alafu mmoja wao raundi ya kwanza anaweza akachagua Bita na raundi ya pili atachagua Ken, humu kutuambia nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini. Tuanze Bita. Tingisha kidogo tupate kujua, waonyeshe huko. Ruvu Shooting ya Pwani itakuwa hiyo ni timu X. Madini Football Club ya Arusha ni timu Y. Sasa Bita tufanyie kazi hapo ya kujua nani anacheza nyumbani na nani. Ile itakayotoka tu hapo, ikiwa ni X manake yuko nyumbani, ikiwa ni Y manake ndo Y yuko nyumbani. X, kwa hiyo X ni Ruvu Shooting, kwa Ruvu Shooting watakuwa nyumbani, Mabatini wanacheza na Madini. Huo mchezo umekamilika. Hatua inayofuata, anza Kenya hapo, weka chini. Boxing. Y ni Abajalo Football Club ya Dar es Salaam. X ni Tanzania Prisons Football Club ya Mbeya. Keni hapo. Y. Abajalo watakuwa nyumbani kucheza na Tanzania Prison. Okay. Okay. Twende Bita. Weka huko. X ni Njombe Mji Football Club ya Njombe. Y ni Mji Mkuu Football Club ya Dodoma. Bita, twende.
Sikiza. Mweke chini.
Njombe Mji watakuwa wako nyumbani wakicheza na Mji Mkuu. Twende. Boda Boda Football Club ya Arusha, mabingwa wa mkoa, ndio timu Y, na timu X ni Singida United. Singida Football Club, Singida United. Singida watakuwa na Mfua wakicheza na Boda Boda. Twende Bita. X ni Mwadui ya Shinyanga. Kenny. Y ni Pepsi Football Club ya Arusha. X iko nyumbani ambayo ni Mwadui kama sikosei. Kwa hiyo Mwadui watacheza na Boda Boda. Na Pepsi, sorry. Okay, twende Ken. New Generation ya Kilimanjaro hao wamecheza mchezo wao leo hii. Maji Maji Football Club. Malizia hapo Bita tujue nani yuko nyumbani. Twende. Maji Maji watakuwa wako nyumbani. Twende Bita, anza wewe.
X Y. X Y.
Yote moja moja. Ndanda Football Club ya Mtwara ni timu X. X. Yeah. Boma Football Club ni ya Mbeya. Ndanda atasafiri kwenda Mbeya kucheza na Boma. Anza Bita. Okay, anza Ken.
Subiri. AFC Arusha, Arusha Football Club ya Arusha ni timu Y. X ni Stand United Football Club. X Stand watakuwa nyumbani. Twende. Lipuli Football Club timu X na Y ni Burkina FC ya Morogoro. Tumalizie Kenya hapo tujue nani anacheza nyumbani. Burkina watakuwa Jamhuri. Aha. Simba Sports Club mabingwa watetezi ni timu X. Y ni Green Warriors New Kenda ya Dar es Salaam. New Kenda watakuwa wenyeji wa mabingwa watetezi Simba Sports Club. Mechi itakuwa Dar es Salaam. Area C Football Club ya Dodoma ni timu Y. Azam Football Club ni timu X. Mpaka pale tujue Keni nani anacheza nyumbani. Azam watakuwa Chamazi. Tole na hii hapo. Twende biti. Young Africans Sports Club ni timu X. Reha Football Club Sifa Politani zamani. Yanga watakuwa Shamba la Bibi. Ken twende. Ihefu Football Club ya Mbeya Y. Mbeya City Football Club ya Mbeya pia. Mbeya City watakuwa nyumbani kuwakaribisha hao. Twende. Mtibwa Sugar Football Club timu X.
Villa Squad ya Dar timu Y. Mchezo utakuwa Dar es Salaam, timu watasafiri. Makambako Heroes ya Njombe, Kagera Sugar. Mchezo utakuwa Kagera. Naona watakao tufungia draw Mbao Football Club, wana fainali wa msimu uliopita, watapambana na Makanyagio Football Club ya Rukwa. Hao ni mabingwa mkoa wa Rukwa, na mchezo utakuwa uwanja wa Nelson Mandela pale Rukwa. Katavi. Katavi. Yeah, okay. Whatever the case, lakini draw yetu ndio imekaa hivyo. Tumepata timu zote na tumepata timu ipi itakayocheza nyumbani na ipi itakayocheza ugenini kwa uwazi kabisa. Kila mtu ameona jinsi draw ilivyoendeshwa. Patrick, nadhani
Mi kabla sijarudi hata huku kwako wewe, kwa sababu draw imeendeshwa. Hizi mechi zitaanza kuchezwa lini?
ya hizi mechi zitachezwa wiki ya tarehe 20 mpaka 25 ya mwezi wa 12. Kuanzia tarehe 20 mpaka 25 ndio hizi mechi zitachezwa. Kwa mtiririko uliopo sasa, itakuwa kazi yetu sisi kesho kesho kutwa tutoe mechi zipi zinaanza, zinafuata zipi kwa hizo tarehe ambazo tumezitaja. Between tarehe 20 mpaka 25 mechi hizi zote zitakuwa zimechezwa na zimemalizika.
Haya, najua kuna mengi yaliyoko kwa nyumbani, lakini na mimi pia nitawa surprise kwa siku hii ya leo. Kabla sijawapa hiyo surprise, basi tupate mapumziko madogo alafu tutarejea. Yep, nikwambia kwamba tutarejea na nitawapa surprise ya mwaka. Lakini niwaulize wakongwe wajirudishe nyuma kidogo. Wangekuwa wako nyumbani wanaangalia TV, alafu bakuli inakaribia kumalizika, hamna Simba, hamna Yanga, hamna Azam hapo. Fikra zilikuwa zinaendaje hapo? Nianze na kwako Kenny, mic iko karibu hapo. Unadhani fikra za watu zilikuwa zinaendaje?
Kwa sababu wao ndio wakongwe, nchi imejaa mashabiki wa Simba na Yanga, nadhani roho ingekuwa juu, lakini kwa vyovyote walikuwa wanapaswa kusubiri tu kama ambavyo wangesubiri.
Nilikuwa namuona Saidi Tuli humu ndani, atulii. Kile inayotajwa anaona do shughuli imekwenda. Mwameja, umejisikiaje kuwachagulia Coastal Union wacheze na timu ya Dodoma United ambayo Julio aliwahi kuwa kocha pale Tanga?
Hii ndio maana ya draw. Draw sisi hatukuingia ndani humo, kwa hiyo yoyote ambayo tutamchagua atacheza na mwingine. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kwa Julio na timu yangu ya Coast. Kwa hiyo na uzuri wanaanzia nyumbani. Na uwanja wa Mkwakwani pale ni machinjio ya timu nyingi. Kwa hiyo ni itakuwa mechi nzuri, lakini vile vile ni draw ya wazi kwa ambao kwa majumbani wameangalia, wameona kitu ambacho kimeenda vizuri na hakuna upendeleo wowote kwamba sijui Coast kapendelewa, hapana, ni draw ya wazi, mechi itakuwa nzuri.
Nemes. Kuna watu wako ndani walikuwa wanakuangalia kama vile wanatamani mikono yako ibadilishe vile ulivyokuwa umevishika. Ashanti na Bwana Mzozo, Friends. Uliona au ulisikia mguno namna gani?
Na najua ndo draw ilivyo. Na zote mimi timu zangu zile, Ashanti timu yangu na Friends timu yangu. Lakini nasema draw ndo ilivyo. Itabidi wajiandae, timu zijiandae. Unajua ina mashindano haya sasa hivi yashakuwa makubwa sana. Kwa hiyo inabidi lazima Timu zijiandae kusema kweli. Friends wajiandae, Shanti wajiandae. Basi tutaenda kuangalia.
Okay. Bita, nimalizie kwako wewe. Mwaka jana fainali ilileta mtiti mtiti, watu hawakuamini mpaka dakika ya mwisho, lakini ndio yakatokea ambayo yametokea na Simba wakaweza kurudi katika mechi za kimataifa. Jinsi unavyoona hizi timu ambazo zimepangwa katika makundi haya, tunaweza tukapata timu gani ambazo zitaenda kwenye 32?
Mpira ulivyo huwezi moja kwa moja ukasema kwamba labda kwa sababu Simba kapangwa timu kibonde kwamba atapita. Wanapambana uwanjani, mwenye nafasi ya kushinda siku hiyo akishinda anasonga mbele. Ndio mpira ulivyo.
Shukran sana kwa jinsi mlivyoweza kuendesha draw hii. Tuwashukuru sana TFF kwa kuendesha draw hii kwa uwazi ambayo wakongwe hapa wamesema na kila mtu alikuwepo ndani nadhani leo hii ameridhika. Tunasubiri ile nyingine itakayofuata kama itakuwa katika hali hii. Lakini kabla tujagana, hebu tujikumbushe nani anacheza na nani. Jemedari Saidi, tuanze kuweka zile tebo zetu sasa, tuone na watu ambao labda walikuwa wamepishana kidogo pale nyumbani waweze kugundua nani anacheza na nani.
Yani kweli ni vizuri kama ambavyo inaonekana kwenye screen hapo, timu zote, mechi zote sasa zinaonekana hapo. Kama kulikuwa na sintofahamu yoyote, ni wakati wa wenye vilabu au wanachama, washabiki kuona na kuandika kwamba JKT Mlale inacheza na KMC, Ambassador wako na JKT Oljoro, Mshikamano FC, Polisi Tanzania, Rhino Alliance, Ashanti United, Friends Ranger, Toto African, 11 Stars, Majimaji Rangers ya Lindi, Mbeya Kwanza, Mirambo na Buselesele
Okay, hiyo ni mpaka 8. Twende tuzungushie, twende upande mwingine watu waanze kukumbukia nini ambacho kinaendelea.
mpaka 8.
Jemedari, tulienda tukaishia kwa Mirambo na nani? Ndio tuishia ya mwisho hiyo.
Ya, tumeishia Mirambo na Buselesele, watuwekee ya pili. Hiyo ni ile iliyopita.
Ni ya 8 hiyo. Umeridhika na hizi?
Ya, hizo hazina shida, hizo ndo haswa zilivyokuwa.
Ndio tulivyokwenda.
Ya, African Lion, Kiluvya United, Biashara United ya Mara wako na Mawenzi Market, Mvuvumwa, JKT Ruvu, Coastal Union, Dodoma FC, Polisi Dar, Mgambo JKT, Kariakoo FC ya Lindi, Transcape, Shupavu, Real 1-1, Mufindi na Pamba FC.
Haya. Mufindi, Pamba FC. Haya, twende mbele.
Ruvu Shooting, Madini, Abajalo FC, Tanzania Prisons, Njombe Mji, Mji Mkuu, Singida United, Bodaboda FC, Mwadui na Peps, Majimaji Football Club, New Generation, Boma FC, Ndanda FC, Stand United na AFC ya Arusha. Burkina FC, Lipuli FC, Green Warriors watacheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club, Azam FC na Area C ya Dodoma, Young Africans na Reha Sifapolitan ya Tandika, Mbeya City, Ihefu, Villa Squad, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Makambako Heroes, Makanyagio na Mbao FC.
Jina la mwisho limefurahisha sana. Yale makanyagio watoka wapi?
Makanyagio wako Katavi, mkoa mpya. Ni mabingwa mkoa kule. Watakutana na wana fainali wa mwaka jana Mbao FC.
Safi. Nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa muda wenu kuweza kuwa pamoja nasi hapa, lakini pia niwashukuru nyie mlioko nyumbani ambao mmekuwa mkifuatilia timu zenu hapa jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya hapa nchini Tanzania. Hii ni draw ya Azam FC hatua ya 64 bora, na baada ya hapo tutakuja kurudi tena kutokana na performance za timu zilizokuwepo na nani ambaye atakuwa ameshinda kuendelea na draw nyingine kama ambavyo shirikisho la soka nchini TFF limeamua kwenda haki bin haki. Niwatakie usiku mwema, lakini pia niwashukuru wote ambao wamewezesha uwepo wetu hapa. Nashukuru waandishi wa habari ambao wamekuja hapa, viongozi na wawakilishi wa vilabu pamoja na viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF. Nikimwona Alhaji Mgoi ambaye jana tulimwona katika kioo Kenya, lakini sasa hivi yuko pamoja nasi. Shukran sana na nikushukuru tena Jemedari Saidi pamoja na wakongwe wa soka hapa nchini.
Asante sana Patrick.
Ni soka, burudani inaendelea.